Jina langu naitwa Mchungaji Steven Paul Gobre, mchungaji wa kanisa la PAG Njiro na askofu wa jimbo la Arusha. Niko hapa leo kwenye kanisa letu la tawi la PAG Moshono kwa Mchungaji Matayo Lohai. Nimekuwa hapa kwa ajili ya kushiriki ibada pamoja na wao na kuyatembelea makanisa yetu haya ya kimisheni, lakini na kufundisha swala la somo la imani, hasa kuilinda imani yetu ambayo sasa hivi imani imeingiliwa sana na inaharibiwa sana, na hasa pengine kwa watu walioko ndani ya Ukristo wenyewe. Sasa tunapaswa kuilinda imani yetu ya Kikristo, na ili kulinda imani yetu, kanisa linapaswa kufanya nini? Jambo la msingi, kanisa linapaswa kuimarisha mifumo yake ya elimu kutoka ngazi ya juu mpaka ngazi ya kanisa, mifumo ambayo itakuwa thabiti, itawafundisha watu umuhimu wa imani na namna gani imani inavyoweza kulindwa na maadui wa imani wa ndani ni wepi na maadui wa imani wa nje ni wepi. Kwa hivyo basi tukiweza kila kanisa ikiweza kuimarisha mifumo yake na hasa kuanzia kutoka kwa wachungaji wetu na kwa viongozi wa kanisa wote na mpaka kwa washirika wetu. Kwa hiyo watu wetu watakuwa wazuri wa kulinda imani, na hasa ukizingatia Yesu anasema nitakaporudi nitaikuta imani duniani. Kwa Yesu anatamani kuona akute imani, na hasa siku zetu ambazo zimeendelea kuisha za Kristo kurudi, anataka kuiona imani. Kwa hiyo tunatamani kuona kila kanisa na kila mchungaji anafanya juhudi zake za kuhakikisha kwamba washirika wanalinda imani kwa mafundisho sahihi ambayo yameachwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ukiachana yale mafundisho ambayo sio sahihi. Kwa ni vizuri kwa wachungaji wetu kuwasaidia washirika wao katika hilo. Nashukuru sana kwa ajili ya hilo, na tumekuwa na somo hilo zuri sana kwa siku ya leo hapa Moshono, na tunaendelea nalo pia kwa siku nyingine kama Mungu atakavyokuwa ametujalia. Asante sana, nashukuru. Mifumo ya imani haibadiliki. Imani inasimama kama imani na itabaki kama imani. Haijalishi kuna imani potofu zipo zinazokuja sasa hivi duniani na zinazosumbua makanisa yetu au makanisa kwa ujumla wake, lakini Mkristo anatakiwa awe na msimamo uliojengwa katika misingi ya mafundisho bora ya Yesu Kristo. Hiyo ndio mahali ambapo pekee mtu anaweza akabaki kuliko kuchukuliwa na mafundisho yanayojitokeza mara kwa mara. Yalikuwepo mafundisho kama haya tangu zamani. Tangu zamani yalitokea hata wakati wa kanisa la kwanza. Gamalieli akasema kwamba waacheni tu hao, watakuja lakini watapita. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu washikilie imani yao, wajue misingi ya imani na imani yao imeanzishwa na nani na waendelee vipi, kuliko kukimbizana na imani zinazoibuka tu sasa hivi hapa na pale, na ambapo baadaye unashangaa inakuwa inapotea tu hivi hivi. Kwa hiyo washirika wetu na wachungaji wetu tunawahimiza ya kwamba washikilie misingi ya imani na wafundishe washirika misingi ya imani sahihi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni tunaita ndio misingi ambayo inaweza ikamfikisha mtu mahali ambapo amekusudia kwenda, hasa kwa ajili ya imani yake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili yake, na nafikiri huu ndio ushauri wangu utakaowasaidia watu wetu na wachungaji wetu kwa ujumla na washirika wote. Asante.